Kwanza na mimi naomba nikushukuru sana, nikupongeze sana Mheshimiwa Rais kwa haya yote tangu yalivyoanza mpaka yanavyoendelea. Kama Mtanzania najivunia sana sasa kuwa hapa na kushuhudia mambo haya yakifanyika nikiwa hai. Tunakupongeza sana. Tunajua hukufanya kama John Pombe Magufuli, hukufanya kama rais tu, lakini umefanya kama mzalendo namba moja wa nchi hii. Kwa sababu kama ingekuwa akina John wako wengi, kama marais wako wengi, lakini kwa uzalendo wako umetupa faraja, tunajivunia, na sisi wasaidizi wako sasa tunafanya kazi kifua mbele, kwa sababu tunajua kama wewe umefanya haya makubwa, haya madogo madogo ya kwetu hutatupiga breki, tutaendelea kuyafanya kwa nguvu na kasi kama unavyofanya wewe. Nakupongeza sana. Mimi nakupongeza zaidi kwa sababu haya yote yanayofanyika unayosimamia rasilimali za nchi, hasa madini yako chini ya ardhi, unasimamia kikamilifu sana kwa uzalendo rasilimali ardhi, rasilimali ambazo ziko chini ya ardhi na zilizoko juu ya ardhi. Uliponikabidhi jukumu hili Mheshimiwa Rais, uliniambia, kwa sababu unaijua ile wizara, kwamba nenda kule Wizara ya Ardhi kaondoe uonevu. Wizara ya Ardhi kuna watu, kwa sababu ndio rasilimali ambayo kila Mtanzania anategemea kuwa nayo. Kuna uonevu mkubwa, kuna ukiukwaji wa sheria sana. Kwa mimi kule kazi yangu Mheshimiwa Rais, nafanya kazi hiyo ya kukusaidia na kusaidia serikali ya awamu ya tano na kusaidia maskini wa Tanzania katika kuhakikisha kwamba uonevu ndani ya ardhi unakoma na kila mtu anafuata sheria. Yako mambo mengi yanafanyika, lakini nitoe mfano machache ambayo yanaendelea kwenye wizara yangu. Juzi nilikuwa Sumbawanga, nikaambiwa na mbunge wa Sumbawanga mjini kwamba hapa kwetu waziri, viongozi wote wa mkoa wameshindwa. Viwanja vimepimwa, watu wana hati, lakini wanatokea watu wababe kwa kushirikiana na viongozi wa halmashauri, wanaonyeshwa wanajenga kwenye viwanja vya watu maskini ambavyo vina hati tayari. Sasa waziri, unatoa mwongozo gani? Nikamwambia kwanza, kwa mujibu wa sheria hairuhusiwi, lakini ni ukweli kwamba yale niliyoyasikia Sumbawanga yako kila mahali. Hapa Dar es Salaam ndio yamekubuka. Kuna watu wamejipa vyeo hapa, wanajiita madalali, mabroka, wengine wako ofisini kwangu, wengine wako kwenye halmashauri. Kazi yao ni kuangalia tu viwanja ambavyo havijaendelezwa, hasa wakijua historia ni vya maskini, wajane, wastaafu na watu ambao pengine kwa namna yao yoyote ile hawawezi kupambana navyo. Kwa hiyo watu wenye pesa na matapeli wenye nguvu wanavinyang'anya hivi viwanja vya watu ambao wana hati miliki, na pengine watu hawa hicho ndio kiwanja chao kimoja, wanawanyang'anya, wanajenga. Kama una mlinzi wako pale wanamfukuza, wanajenga mpaka nyumba inakwisha. Hakuna kibali cha ujenzi, hana hati, hana michoro iliyothibitishwa mahali popote. Haya mambo Mheshimiwa Rais unayafahamu, na mimi ndio uliniambia haya mambo unayajua, na mimi kazi yangu kuyasimamia, nimeyaona na wananchi wengi wamekuja kulia kwangu. Kwa hiyo kwa lile nililosikia Sumbawanga nilisema na nataka kurudia tena kwamba serikali kupitia wizara yangu, serikali ya awamu ya tano haitawafumbia macho watu wote wanaovamia viwanja vya watu wenye miliki halali na hasa wale maskini, kwa sababu wana pesa hawa, wanaweza kucorrupt watu wa wizarani kwangu, wanaweza kucorrupt watu wa halmashauri, wakashirikiana wakajenga bila kuchukuliwa hatua mpaka nyumba zikaisha. Hawa watu lazima nyumba zao hizo tukiziona tutaziwekea alama ya X, lakini mwisho wa yote tutazivunja ili haki itendeke kwa wale wenye viwanja. Tutavunja nyumba zao na miliki ile ya mwenye miliki yake tutamrudishia yule maskini afanye kazi hiyo. Najua jambo hili ni gumu, ninao ushahidi hapa hivi sasa. Nashukuru waheshimiwa wa TAKUKURU tunashirikiana nao, kuna watu ambao anao na mafaili yao tumempelekea. Wamediriki siku ya kwanza nilipoingia ofisini Mheshimiwa Rais, wamekwenda kujenga kiwanja cha familia ya Mwalimu Nyerere. Wamejenga. Tumevunja siku ya kwanza, kesho yake akapeleka mabaunsa 21. Akasema serikali hii inanitania, hainijui. Wakaendelea kujenga na mabaunsa 21. Nikamwambia RPC nasikia huko mfukoni, akasema hayuko mfukoni. Akamkamata yule mtu, ilikuwa Ijumaa, bahati nzuri wanajua namna ya kuhifadhi watu, Wakamuhifadhi, alafu Jumatatu wakaelewana naye. Na alafu akaja ofisini kwangu yule mama niliyempa kazi ya kusimamia, akamwachia funguo, kumbe ni funguo ya gari ndogo amemnunulia, eti anataka suluhu. Kwa hiyo wizara ile, kama ulivyosema Mheshimiwa Rais, tukitaka kutajirika tunatajirika, kwa sababu matapeli na wenye pesa wengi wanafanya dhuluma sana kwa maskini kupitia ardhi zao. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nataka kurudia niliyoyasema Sumbawanga, na nafikiri wenzangu waandishi wa habari watayaandika vizuri, kwamba serikali hii ya awamu ya tano haitawafumbia macho watu ambao wanawaonea maskini, kunyang'anya ardhi zao na kujenga kwa mabavu, iwe kwa kutumia pesa au kwa kushirikiana na watendaji wa serikali, kujenga kwenye viwanja ambavyo si halali yao kwa mabavu, kwa kuhonga, kwa ulaghai, halafu wale wenye miliki zao wanabaki wanahangaika. Sisi kama serikali tutawasaidia, tutasimama upande wa hao wanyonge, tutawafukuza hawa waliojenga kwenye viwanja ambao wanaitwa wavamizi, tutabomoa nyumba zao na miliki zao tutazirudisha kwa wale wanaostahili. Hili tutalifanya. Kwa sababu nimeona trend pale ofisini kwangu, Mheshimiwa Rais, watu hawa kwa kushirikiana na watumishi wa serikali wa halmashauri kwenye viwanja na huku kwangu, wakishajenga, wakihalalisha kujenga kwenye miliki ambazo ni haramu, halafu wale wataalamu wangu wanaanza kuniandikia makaratasi yaje kwangu nikuletee wewe ili ufute ile miliki ya yule mnyonge yule, ahalalishiwe huyu aliyejenga juu yake. Hilo nimesema kwa sasa mzee sitafanya, ila nitatenda dhambi ya kuvunja nyumba ya yule aliyevamia ili miliki ile irudi kwa mwenyewe. Hivyo ndio nimesema juzi na naendelea kusema hapa. Lakini jingine ni kwamba nchi hii kwa muda mrefu serikali imeshindwa kupanga na kupima. Kwa hiyo watu wengi wamejikuta wamejenga katika maeneo ambayo hayakupangwa na kupimwa, kumbe waende wapi? Kwa sababu hiyo wako wananchi zaidi ya 85% wanaishi kwenye squatter pamoja na Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio inaongoza kwa squatter. Kwa hiyo serikali yako ya awamu ya tano na kwa maelekezo yako, sisi tunatekeleza program ya urasimishaji. Watu ambao walijenga na wanaishi kwenye nyumba zao katika maeneo yasiyopangwa, yasiyopimwa, yale yanayoitwa makazi holela. Serikali ya awamu ya tano imekuja na program ya urasimishaji ili hawa wananchi na wenyewe wapate fursa ya kuishi katika makazi rasmi, kwa sababu ile mitaji walioweka kule ni mitaji mufu, haiwasaidii hata kiuchumi kwa sababu hawawezi kupata hati. Kwa hiyo sasa tunaendesha zoezi la urasimishaji ili wananchi hao wapate hati, lakini maeneo yao yapate huduma, lakini mwisho waweze kulipa kodi ya serikali. Maana 85% ya waliojenga nchi hii hawalipi kodi ya ardhi. Sasa tumeamua kuwarasimisha ili angalau nao washiriki katika ujenzi wa nchi na kuweza kulipa kodi ya serikali. Zoezi hilo tunaendesha kwa nguvu sana. Kimara hapa tumeshatoa hati 6,000 na tarehe 27 tunakwenda kutoa hati kurasimisha eneo lililokuwa holela ambalo wanaishi wasomi wakubwa wa nchi hii kule Makongo, wakiwemo baadhi ya maprofesa hapa. Tarehe 27 tunaenda kutoa hati na kurasimisha maeneo yale ya wastaafu na wazee wengi waliopo kule, ili na wenyewe sasa nyumba zao walizozijenga zitambulike, ziwe na thamani, ziwe na dhamana ndani ya mabenki yao. Hii ni kazi ulionituma, naifanya kwa ujasiri sana. Nataka kuhakikishieni kwamba wale wote wanaoanza kujenga sasa wajenge tu kwa mujibu wa sheria. Lakini hiyo bomoa bomoa iliyoandikwa kwa matakwimu, haya ni maneno ya kule kule. Sisi serikali ya awamu ya tano tunafanya zoezi la urasimishaji, lakini ni kweli tutavunja kwa wale watu ambao wamewaonea na wamenyang'anya viwanja ambavyo sio stahili yao. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa fursa hii, lakini nataka nikupongeze tena. Nataka kukuhakikishia kwamba mimi kama miongoni mwa wasaidizi wako tuko bega kwa bega kuhakikisha kwamba nchi hii inakuwa salama kwa kila raia Mtanzania kuishi na mafao yote yanufaishe Watanzania wote. Mungu akubariki sana.